Fabrice Ngoma tayari ni mchezaji wa Simba akisaini mkataba wa miaka miwili, lakini awali mchezaji huyu alihusishwa na kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Afrika, na hapa tunakwenda kutizama sababu zilizomfanya asijiunge Yanga, lakini pia kutizama kilichofanya Yanga wasimsajili mchezaji huyu. Yanga walikuwa wa kwanza kufanya mawasiliano na wakapata fursa ya kumsajili Ngoma wiki kadhaa zilizopita kama ilivyoripotiwa. Mchezaji tayari alisema ndiyo kujiunga na Dar es Salaam Afrika, lakini swala la marufuku kwenye TMS ya FIFA ilikuwa chanzo kubadilisha yote hayo. TMS ile ni ruhusa sasa inayotoka FIFA kwa mchezaji yuko huru kujiunga na klabu yoyote. Simba wakamchangamkia nafasi hiyo na kuvamia hatua hiyo papo hapo. Ngoma amepata mkataba wa miaka miwili na sasa Simba atacheza Simba na ameshatangazwa rasmi, lakini ligi ya mabingwa Afrika ilichangia pakubwa katika uamuzi wa Ngoma kucheza Simba. Ligi ya mabingwa Afrika, mnaweza kujiuliza kwamba kwa nini na Yanga mbona anacheza ligi ya mabingwa? Hii ni ligi inaitwa African Football League ambapo awali ilikuwa inajulikana kama African Super League. Kwa hivyo hiyo ndo sababu zilizomfanya Ngoma ajiunge na Simba. Hatuna cha ziada.